Ayaangalie haya yote, ikiwa nakuja kujikuta ya kwamba haya yote ako nayo na yeye anaswali swala tano, basi apate kujua na kutambua ya kwamba liannana nusalli salatu ada wa laysa bisalati ibada, lianna salatu ibada tanha anil fahshai wal munkar. Qala Allahu tabaraka wa taala, swala ibada itamweka Muislamu mbali na machafu na mabaya, lakini swala ada nikaswali tu jirani anione nipatie na mimi nyama, japo mimi ni khatibu wake, lakini kwa kuwa siswali msikiti wake hatonipa nyama. Leo nitaswali pale, akimwona Sheikh Luti atachukua kinofu na ampatie, khalas kwezi la wala fila. Mmoja miongoni muadala aliyefanya Rasulullah ni sala, sala ambayo wengi sana hatujazingatia sala, sala ambayo wengi sana anapatwa mtoto wa Umar bin al-Khattab, anapewa mashtaka ya baba yake kwamba ameziraa, amefaint, anaambiwa anaamshwa, hamshiki, anasema nendeni kwenye sikio la baba yangu, mutamke kwenye sikio la baba yangu, as-sala as-sala. Ikitajwa as-sala as-sala, Umar bin al-Khattab anapata fahamu. Mimi na wewe tuko hali gani? TikTokers busy katika social media, lakini uadilifu aliyofanya Rasulullah, masahaba walifika kwenye kilele. Mmoja mguu wake ulikaribia kukatwa, anasema huu mguu hamwezi kukata mpaka niingie ndani ya swala. Pindi ninapofika katika tashahudi, wewe kata mguu wako, maliza kazi yako, mitakuwa nimemakinika. Subhanallah. Sahabatu Rasulillah anasali sala yake na ameshaandikiwa ya kwamba huu mguu wako wenye umeharibika, umeshaoza mpaka ukatwe. Sema hakuna mahali mtanikata isipokuwa sehemu moja peke yake, na sitosikia uchungu ndani ya sala. Sahaba yuko ndani ya sala, Allahu Akbar, maisha yake, akili zake, kila kilicho chake kiko kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi? Pindi alipofunga sala alisema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati biish lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Mbona kila siku tunasarenda kwa Allah tabaraka wa taala? Tumesarenda salatul jumaa, salatul asr, tumeingia mitini. Shekhe, hata ukiwa kwenye barabara time imefika, wewe teremka pale swali. Upo kwenye ndege ama kwenye matatu, safari ndefu ama basi, safari ndefu ya masaa 6 7, na ukiangalia huyu kufari hawezi kusimamisha, ama umemwomba hawezi, pale pale uliposwali elekea pale ulipoelekea. Wa innamal a'malu binniyat. Wangapi katika sisi tulihifadhi sala? Swala ni moja miongoni mwa suala aliloliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi nimewafikishieni dini hii? Masahaba wakajibu kwamba naam, umefikisha ya Rasulullah, na ukaifanyia uadilifu, wanasahta. Lakini Waislamu wako wapi katika aya hii? Uchungu wa masahaba. Mwangalia Umar bin al-Khattab ilipoteremka aya hii na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitamka katika viwanja vya Arafa. Baka Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alipata pakulia Umar bin al-Khattab. Man huwa Umar bin al-Khattab? Wa ma adraka man huwa Umar bin al-Khattab? Je, tunamjua Umar bin al-Khattab? Umar bin al-Khattab sio kama mimi na wewe. Nitatoka kwenye mimbara hapa nenda nikafanya yangu labda ya kiutawutu wal iyadhu billah, na wewe ukaenda ukafanya yako. Lakini Umar bin al-Khattab ziliweza kushuka aya 21 ndani ya Qur'ani kutangulizwa na mdomo wa Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab atamka neno, inateremka aya ikifanana na maneno ya Umar bin al-Khattab. Ataduruna man hu? Wamjua Umar bin al-Khattab? Umar bin al-Khattab ni yule ambaye kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wanafanya ibada ya umra, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, we unaonaje hapa makamu Ibrahimu tusali raka mbili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi siendi na hawa, Allah hajaniamrisha, subiri Allah tuamrishe ndo tusali. Wa idh bil Jibril yanzil bil ayati fil Qur'ani alkarim wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Punde Jibril anateremka na aya, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam, chukueni nafasi hiyo makamu Ibrahimu, muswali raka mbili. Wanaokwenda haji na umra wanaswali pale, wanapata raka mbili. Baada ya Umar bin al-Khattab kutamka, bali Umar bin al-Khattab ni kama Umar aliyekwenda kwa sahibu sirri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Umar akamgongea mlango yule ambaye alikuwa akihifadhi siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hudhaifa. Hudhaifa anauliza, nani anagonga mlango usiku huu? Umar anamwambia, ana Umar bin al-Khattab. Ma bika ya Umar, nini unahitajia e Umar usiku huu? Anta khalifatu Rasulillah, anta amira almu'minin. Hapo ameshachukua wadhifa Umar. Tuache mimi na wewe tunatamba tu leo, pengine tumenunua sneakers mpya, basi utafurisha kichwa kama balloon ama kama tanki ya maji. Ni nini umenunua sneakers tu 1000, 2000. Lakini Umar bin al-Khattab ndio yuko kwenye uongozi. Umar bin al-Khattab ndio aliyekomboa Baitul Maqdis. Lakini Umar bin al-Khattab anamwambia Hudhaifa kwa upole, kwa umakini, mimi Umar bin al-Khattab, ma bika ya Umar, iftah albab. Mara punde Hudhaifa anafungua mlango, anamuuliza unani Umar, ma bika ya Umar usiku huu? Akamwambia nimekuja kwa suala moja peke yake. Wewe ni sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kakupea siri nyingi, intabi. Amekutajia Mtume sallallahu alayhi wasallam wanafiki kwa majina, fulani ni mnafiki na fulani ni mnafiki na fulani ni mnafiki. Lilonileta hapa sitaki kujua idadi ya hawa wanafiki, nenda nikawachinje la wa alfi la. Lilonileta hapa nataka kujua kwenye hiyo idadi na mimi nimo. Allahu akbar, radhiallahu anhu. Katika idadi uliotajiwa ya munafiqun na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitaki kuwajua, nataka kujua mimi namba yangu ipo. Hudhaifa anamuuliza, ya Umar, alaysa man qala laka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law kana nabiyya ba'di lakana Umar, alaysa man qala laka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna al-islam la yabqiyanna limaut Umar? Sio wewe aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam lau kungelikuwa na mtume baada yangu, nabii baada yangu angelikuwa Umar? Sio wewe aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu utaomboleza kifo cha Umar bin al-Khattab? Naam, tarehe zinaonyesha alipokufa Umar bin al-Khattab, Madina ilihuzunika, kilio kilipamba moto kwa Umar bin al-Khattab. Lakini Umar bin al-Khattab huyu ambaye kwamba anamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam aizungumza aya kwa kusoma, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam din. Fabaka Umar bin al-Khattab, alilia Umar. Hapo masahaba wenzake wanashangilia kwa ushindi kule kwamba Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Masahaba wanashangilia, tumepata ushindi uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala, leo dini yetu imekamilika. Huku wakiangalia wanasikia kilio kwa Umar bin al-Khattab, wakishangaa wakimuuliza, mabika ya Umar, kipi kinakuliza wakati leo ni siku ya furaha, dini yetu imekamilika? Msikilizeni Umar bin al-Khattab aliwaambia masahaba wenzake, laysa ba'da al-kamalu illa an-nuqsan, laysa ba'da al-kamalu illa an-nuqsan, hakuna baada ya kukamilika isipokuwa ni kupunguka. Ikiwa dini leo imekamilika, basi hii ni moja miongoni mwa saini za kuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam anytime from now ataondoka. Fabaka sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliokuwa wakifurahi na wakicheka wote walianza kulia baada ya Umar kuambia laysa ba'da al-kamalu illa al-nuqsan. Aina nahnu min haula'i nas, tuko wapi sisi na hawa sahabatu Rasulillah walipokuwa wanatolewa khutba katika viwanja vya Arafa masaa 6 hadi 7? Hakuna mic, hakuna mimbar, hakuna vipaza vya sauti, hakuna kiti, hakuna karatasi yoyote iliyoandika khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini dini imekamilika, masahaba wanalia wakiona kwamba watatengana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Uadilifu aliyofanya Mtume katika dini hii aliyotufikishia Rasulullah sallallahu.